Kaa hapo.
Masaa zinaisha.
Tuende. Ah, masaa zinaisha babe. Ni nini babe?
Ah ah.
Jobu rusha bagi nje. Yes, we are here. We are here. Hello guys, hope you're doing amazing. Welcome back to our YouTube channel. This is MK Family. I'm a Kemmy Shanty and Manu family. So if you're new, please subscribe. Na kama wewe ni returning subscriber guys, thank you for always coming back. Thank you for commenting, sharing the video, liking. We really appreciate. Tunashukuru sana. Tunaelekea 3K guys. Tafadhali subscribe. Tufike 3K. Subscribe tufike 3000 subscriber. As you can see here, I'm with my brother. Hebu sema wewe ni nani, wasalimie watu wetu.
Hello guys, ni Geoffrey hapa. Nimetembelea sister yangu, kuna penye anatakana nyumbani. So ni prank,
Ni prank. Ehe, tuna prank shemeji yako.
tuna prank shemeji.
So waambie wa subscribe.
Ni subscribe, share, comment.
Comment. Yes. Wewe unakaa shaira kama umezoea. So guys, tunataka tu prank tena bwanangu ambaye ni shemeji yake. Nilimuongelesha jana. So tulianza prank jana. Nikaambia huyu utakuja kesho basi namuongelesha leo. So niliambia babe, tunahitajika home. Mimi, bro wangu, kuna sister yangu hapa Nairobi na mtoto wangu tunaenda na yeye. So kuna mambo, kuna meeting, family meeting bla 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 iko nyumbani na tunahitajika huko urgently. So babe akaanza jana, oh, mbona hukuniambia mnaenda lini nyumbani, mbona wazazi hawajanipigia? But ilikuwa ndio nianze kumwamsha nikijua kesho yake ambayo ni leo kuna prank. So guys, tunataka ndugu yangu amfuze mwambie tunatoka na ni saa hii, na kwanza Shantella anaenda kwa nyumbani miezi miwili, na bwanangu ni nani? Mtoto wake atoke penye yako? Never. So stay tuned, tumungoje tu, anaingia tu saa hii ndiye anatoka job, ni masaa ya jioni, tumungoje akiingia tu hivi pa nishasikia ako on the way. Nilijifanya na muuliza uko wapi, kujanisha na fruits za mtoto ili nijue ako wapi. So stay tuned, continue supporting us by subscribing guys. Stay tuned, tuonane kwa video.
2,000 years later.
Unajua nimemvalisha ndio kaa nimvalisha akuwe ready. Sasa karibu babe, hata uko na bahati before mvua ianze kunyesha.
Poa, mzuri pia. Sasa ngoja.
Karibu. Karibu.
Mshindaji.
Nimeshinda poa. Na wewe?
Mmoja amelala. Oh, Jobu ako hapa. Mbona mjaniambia?
Umeleta sasa na feel kukula. Jobu.
Mm.
Ah, si nilijua tu utakuja utampata.
Niaje?
Popo.
Poa.
Yeah, hakuna maneno.
Mazuri.
Nilijua tu utampata.
Mm.
Kwanza umefanya vizuri kuja mapema kidogo leo.
Mimi sina kuanga hapa mapema.
Yeah. Unajua kuna venye iko nyumbani na walikuwa wamepiga simu huku.
Ngoja kwanza. Nini unasema juu naona bag? Bag ni yako. Hii si ni ile bag yangu ya gire.
Ni yangu na mango ya gift.
Oh. Mungu ya gift aje.
Kwani si baby jana nilikuambia?
Jana uliniambia nini?
Jana
Umeosha hapo ndio ukaanza kutoka.
ndio ni moshi. Jana si nilikwambia inafaa tuende home. Sasa baba amechachisha ndiye ametuma Jobu anichukue.
Papa machachisha. Amenipigia simu. Dad always calls me. Mbona hajanipigia simu?
Sasa baby inafaa tuende, hatufai kuchelewa ama?
Yeah. Hata masaa zinaendelea kuenda.
Ngoja, yeye ananipigiaga simu hata kama ni emergency gani. Mbona hajanipigia simu?
Sasa baby hivyo ndio unaanza kuvuruta maneno toka zamani.
Sijui, mi naona masaa zinaenda juu hata umefanya vizuri kuingia.
Hujui nini? Mimi naona bag ya mtoto na mnafaa kwenda wapi?
Si ndio inafaa tuende nyumbani, kuna shughuli iko nyumbani.
Shughuli gani yenye sijaambiwa?
Iko
Okay, of course kuna ile maneno ya familia sifai kuingilia sana.
yeah.
Yes, of course is there. But why did you include me earlier before?
But baby si nilikuambia jana.
From yesterday today. Ah, yes. Sasa hata transport ya kwenda nyumbani hamwezi pepa only transport.
Baby wewe na unaweka maneno.
Hamwezi enda tu na transport. Lazima mpeleke.
Jobu nilikuambia, yeye ndiye amenizuia. Bora ningekuwa nishatoka asubuhi.
Ah, wacha maneno ya kutoka asubuhi.
Ndio.
Unaenda bila sukari. Unaenda nyumbani aje?
Itabidi tu tumeenda juu sasa.
Nyumbani unaenda kama umejiprepare, unaenda nyumbani aje?
Unajua hadi mi nimetumwa juu mi nilikuwa nitoka asubuhi.
Ona saa hii tena imefika jioni.
Sasa tangu asubuhi mbona hujanipigia simu?
Nimetumwa nimkujie. Si nilikuwa nimecommunicate na yeye akwambie. Si nilikutumia text WhatsApp.
Mimi sijaambiwa.
But si jana nilikuambia.
Ukanitumia text WhatsApp namba gani?
Ile ile yako. Si shemeji ni wewe. Si najua vile nimekusave. Hebu angalia.
Sijaona message yako ya WhatsApp.
Nilikutext around saa 5.
So wacha tujipange tutoke.
Juu ni bahati sana.
Mimi mkue serious. This is comedy. Hebu rudisha huko. Unajua there's some kuna vitu mnaleta mchezo kwa
Kwani
Ngoja, si mchezo. Unajua masaa zinaenda. Na ni bahati sana umetupata hapa.
mnaendaje hata mtoto amelala?
Mtoto ndio huyu.
ndio huyu kako pale chini.
Amemaliza hata ameoga.
Jobu keni chaka.
Ako ready.
Unajua nyinyi mko na jiji.
Si ndio huyu?
Tuende Jobu, peleka bag.
Mnapeleka mtoto wangu hata haja nini?
Wacha tu tuende.
Aja nini?
Hebu kaa chini hapo wewe. Do you know that there's rules when you are entering in the parts of sasa wacha na wewe sasa.
Rules aje babe?
Ule mtoto ule. Ule ako na rules zake. Apelekwangu hivyo kama mkokoteni.
Kwani babe si mtoto tunaenda na tunarudi.
No, huyu ni tofauti sana.
Jobu tuende.
Huyu ako na sikiza, weka hii bagi hapa.
Itabidi.
Sasa babe mbona unakuwa hivyo?
Sasa si nimetumwa nimkujie.
Weka hiyo bagi hapa, weka hii hapa. Kaa chini pale. Have a seat. Have a seat.
Unajua masaa babe, tulikata gari ya saa ngapi?
Sasa niwaulize swali moja. Gari mlikata saa ngapi?
Jobu ulikata saa ngapi?
Unaendanga ushago kama umekata gari?
5.
Kwani si tunakata gari tunapanda?
Tumeendanga ushago, unaenda kama umekata gari.
Babe, baba ndiye aliambia Job aende akate gari.
Kwani leo imekuwaje unakata gari?
Kutoka hapa hadi Kitale ni far, lazima tukate gari. Stop being ridiculous, babe.
Ridiculous hour. Protocols must be followed. Unaelewa? There is protocol in every circumstance.
Hata at the end of the day, saa ni saa ngapi kwa simu yako? Si inaelekea 6 babe.
Ni 6 hata si ati inaelekea.
Ngoja.
Hata ni bahati sana ametupata hapa.
Kutoka hapa hadi tao.
Saa okay, ni saa 1 inaelekea. In fact, so acha maneno 6. Saa hii ni 6:40. Niulize swali, nikuulize swali moja. Hii mpango yenu mnafanya, did you include me?
Nilikwambia jana ukaanza kunipinga ukaona ni jokes. Tunaenda. Usichafue nguo. Mami, usichafue nguo yako.
Shemeji, wacha si tuende.
Hata tuende babe. Mbona nishavaa? Mimi nataka leo ning'are na hii.
Unajua tutakosana nyinyi. Hii maneno hebu pigia father saa hii simu.
Hapana, hiyo ni kutumia, ni kudisrespect baba.
Si hakuna kitu naweza mpigia na tushaongea mpaka masaa imefika saa hii.
Eh. Sasa tuanze kupigia baba simu saa hii babe.
Mimi I can cancel everything. Hiyo fare naweza mrudishia.
Au. Ah. Mimi basi kama ni jiji unaona mtadini, twende choko.
Ngoja, relax.
Otiga.
Relax. Unaelewa?
Sasa itabidi tu.
Itabidi nini?
Si umesikia hivyo ndio iko. Hata ni bahati sana umetupata hapa. Chukua mtoto tuende.
Hebu kaeni pale tutakosana na nyinyi.
Ngoja.
Sasa nini babe unaleta vitu vigumu?
Unataka nikuwe serious na unajua mimi nabembeleza tu hapa, nafanya tu mchezo mchezo na nyinyi hapa. And you know me very well. Hizi mchezo mnaleta, mimi si mtu wa kuamkiwa tu hivi eh.
Kwani huwezi respect hata shemeji yako uona amekuja mpaka hapa?
Ngoja sasa.
Respect yeye anafaa ku respect. This is my house.
Sasa unamaanishaje hatutoki kwa hii nyumba ama unaamuaje?
No, there is no moving out of this house without my acknowledgement. Did you include me in this?
Okay. Kaa chini tumalize story.
Nilikuambia.
Shida ni kuto includiwa.
Eh. Na shida ni kutonipanga.
Nipe simu. Nipe simu nipigie baba.
Na shida ni kutonipanga. Unaelewa?
So unamwaje nimpigie?
Naamua hivi, mpigie simu. Call him. I must be included. Unaelewa?
So shida hapa ni gani?
Shida ni Haria preparedness. Did you prepare me, Haria?
Baby, si nilikwambia jana.
Haria means 1 week before, 2 weeks.
So kama kuna agency yenye tunahitaji nyumbani.
No, I mean 2 days before. This is now hours before hours.
Sasa inabidi juu tutafanya aje?
Kwani ni matanga? I should have known
Babe,
Si
everything.
pia tema hiyo mata sio matanga.
matanga. Si matanga.
Ni nini?
Ilikuwa tukienda nyumbani lazima ikuwe matanga.
Ni nini hiyo very, it's very, very urgent hivyo? It's very urgent ati. No, you are very.
Mtoto si basi baki na mtoto.
No, mtoto yes anaweza baki. Of course hakuna mahali mtoto wangu anaweza enda.
Mtoto hawezi baki. Kwani unaenda kurudi kesho na venye unafikiria?
Anarudi lini?
2 months.
Kwani mnaenda kufanya nini? Mnaenda kujenga nyumba?
Hatuendi kujenga.
Eh.
Baba alisema lazima tukae watoto yake ametumia.
Tunaenda kukaa, hatuwezi fika hivi na turudi.
Amewamiss.
Eh.
Haya, This is not the December. December can allow. Eh? Hii ni masaa watu wanafanya kazi. Hii ni mwezi za kazi saa hii. Si mko nyumbani mkikaa, maneno ni mingi, unaona?
Jobu simama tuende, huyu ako na mastori mingi.
Chukua, si uchukue mtoto. Ujue mimi hata nimechoka tangu asubuhi.
Haya tuende na.
Story. Unaona nikiwa na story. Eh?
Tuende Jobu.
We kaeni hapo.
Wacha tuende.
Unaona nikiwa na story.
Babe ni nini mbaya?
Tutakosana na nyinyi.
Masaa zinaisha.
Jobu toa bagi nje.
Ona. Buka pale.
Ni nini mbaya babe?
Nini?
Si nitarudi. Kwani naenda nyumbani kuishi?
Eka hizo. Hebu eka hizo vitu huko.
Masaa zinaisha. Ujue hadi mimi kichwa inaniuma. Juu ilikuwa niende
Jobu sasa hizi ni vitu gani?
Kichwa inakuuma juu ukae chini.
Nilikwambia tutoke time ulikuja.
ilikuwa
Wewe na ukasema tumngoje tumwambie. Unaona?
unaona makosa ni unajua singekuja hapa na ajua ati nilikuja na nikaenda. Hata mfanya vizuri kuingia wakati niko. Ndio tunataka kutoka.
Kaa hapo.
Sasa unaona tungetoka tu venye nilikuwa nimekuambia.
Hiyo si poa.
Kaeni hapo. Unajua nyinyi wale mnanimbo. Kaa hapo chini.
Ama ako na njaa nikupikia haraka haraka.
Niko na njaa gani?
Si utupishe basi tuende.
Tuende.
Kaeni hapo. Kaa hapo.
Masaa zinaisha.
Tuende. Ah, masaa zinaisha babe. Ni nini babe? Jobu rusha bagi nje. Babe ni prank. Ni prank. Kai babe.
Nyuma prank zenu ndakupiga na hii bag.
Ulipiga nini? Umeniprank mimi nimekupiga. Mtoto ataharibu nguo bora mpe manguo. Hakuna ushauri tunaenda kuanzia jana ilikuwa prank. Ilikuwa pro. Guys, mtu amepatikana.
Wewe
Guys, subscribe.
unakula kitu basi.
Akubali, babe, kubali umepatikana kwanza.
Hii yote inateswa juu yenu.
But kubali umepatikana babe.
Subscribe. Yapatikana.
Hujapatikana?
Ona, fanya hii ni hivi. Nimeweka sweta chini. Do you know prank zenye nakupangiana?
Lakini hiyo utanipota.
Guys, wait.
Hiyo iko juu babe. Umepatikana hujapatikana?
Ngojeni. Si unajua mimi ukinipiga hii yenye unaona umenipata, sasa nakuwekeleanga moja inakuangusha chini hivi
Umepatikana? Lakini sawa, kubali umepatikana hujapatikana? Eh?
umepatikana.
Good.